Shirika la Madini la Taifa STAMICO limeendesha mafunzo kwa wachimbaji wenye matatizo ya kusikia viziwi kwa mikoa ya Mwanza na Geita, mafunzo ambayo yamefanyika katika ukumbi wa Halmashauri Geita. Mafunzo hayo yamehudhuriwa na jumla ya wanachama 49 wa Taasisi ya Maendeleo kwa Viziwi TAMAVITA. Mtendaji mkuu wa Taasisi ya Maendeleo kwa Viziwi TAMAVITA, Kevin Nyema, amesema mafunzo hayo yatawasaidia kwani walikuwa hawana elimu mwanzo kuhusu mbinu bora za uchimbaji madini ya dhahabu.
Kwa sababu mwanzo walikuwa hawafahamu athari za uchimbaji wa madini, lakini kwa sababu wataalamu wetu wametufundisha na wametoa mada nzuri, naamini baadaye watakuwa na uelewa mzuri zaidi. Hawajui njia gani za kujikinga wanapokuwa chini ya shimo, wanapokuwa kwenye shughuli zao za kazi, baadaye unashangaa kifusi kimewaangukia. Kwa pia hawa kwa baadaye watakuwa ni mabalozi wazuri kwa ajili ya kufuata taratibu za kupata leseni za biashara.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita, Mhandisi Robert Gabriel, ambaye ndio alipaswa kuwa mgeni rasmi, Rusty Lingson anayetokea kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa huo, alipongeza STAMICO kwa kuwapatia mafunzo TAMAVITA na kutoa wito kwa shirika hilo na mashirika mengine kuwapa mafunzo makundi hayo muhimu katika mikoa mingine.
Shughuli hizo zinawezesha kuongeza kipato chenu, lakini pia pato la taifa kwa ujumla, kwa sababu mnapowezeshwa kama kundi maalum ndani ya jamii, wakati nyie mnanufaika, wakati huo pia serikali inanufaika kwa kile ambacho mnakifanya, kwa sababu mnachangia kodi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia naushukuru na kupongeza uongozi wa Shirika la Madini ya Taifa, yani STAMICO, kwa kuthamini na kutambua mchango wa wachimbaji wa madini wenye ulemavu kama kundi mahususi kwa jamii na umuhimu wake katika ujenzi wa taifa.
Jukumu letu mojawapo la STAMICO ni kuwaendeleza wachimbaji wadogo, na hawa ni wachimbaji wadogo, lakini tulienda zaidi wachimbaji wadogo wenye matatizo ya kusikia. Kwa hiyo leo tumekutana nao, wamekuja zaidi ya 50 katika mafunzo haya, na tumewapa mafunzo mengi kidogo yanayohusu njia bora ya kuchimba madini, jinsi usalama migodini, na tulikuwa na wenzetu wa Tume ya Madini ambao wameeleza biashara ya madini.
Kwa upande wao, wanachama wa TAMAVITA walipongeza shirika hilo kwa kuwapatia mafunzo na kuliomba liwe na utaratibu wa mara kwa mara wa kuendelea kuwapatia elimu.
Nimekuja kwenye mafunzo ya madini, nimefurahi sana kwa ajili ya haya mafunzo. Naomba serikali iendelee kuwa na huu moyo wa kutoa mafunzo kwa viziwi, kwa sababu sisi viziwi na tupo wengi sana vijijini na wengi wamefichwa, hawana elimu nzuri kuhusu uchimbaji wa madini. Sasa naomba serikali iweze kuwakusanya viziwi waliojificha na waliofichwa. Tunaonekana kwamba tunabaguliwa. Mfano, labda nimeomba kazi sehemu fulani, wanasema hapa hatuwezi kuajiri viziwi. Lakini pia hatuna vifaa vya kufanyia kazi. Na ukiangalia tunaishi kwenye mazingira magumu. Sasa mnaonaje mkitoa msaada kutusaidia vifaa kwa ajili ya kufanyia kazi migodini?